Nashukuru kwa kunifuatilia tena. Kwa majina naitwa Laurean Katonda, ni mjasiriamali, lakini pia mara nyingi nasema ni mjasiriamali mkongwe kwa sababu ni mtu wa vitendo, lakini pia nafundisha maisha. Nafundisha maisha ninayoyaishi mimi, lakini pia natamani na wewe uweze kufanya vizuri zaidi. Na niombe tu kuleta somo mbele yako kwako la kijasiriamali kabisa. Wewe unaitaka kufanikiwa, unifuatilie tu na ni lazima utafanikiwa, kwa sababu kazi hii sijaanza leo, lakini nashukuru nimepata neema leo umeweza kunifuatilia. Sasa somo ambalo nataka nizungumze leo, uanzie wapi ili upate utajiri? Ni wapi ambapo unahisi unaweza kuanzia ili upate utajiri? Watu wengi wanadhani ni kutoka tu na kwenda, wengine wanakimbilia makanisani, wengine wanakimbilia kwa waganga, wengine wanakimbilia sehemu mbalimbali. Yaani unajua ndio pa kuanzia. Sio pa kuanzia. Uwezo wa mafanikio uko ndani yako. Mafanikio yote unayoyataka yako ndani yako. Yako ndani yako. Sasa kivipi? Cha kwanza au njia ya kwanza ili uweze kufanikiwa, jichunguze kwanza. Chunguza una kipaji gani? Chunguza una uwezo gani? Chunguza ni kitu gani unaweza ukafanya. Watu wengi hatupati nafasi ya kujichunguza. Mimi nilipojichunguza naweza kuwa mjasiriamali na nikaanza. Ni kweli ukiwa unaanza inakuwa ni shida, lakini kama umejichunguza, hata kama iweje, utaendelea. Kwa hiyo cha kwanza jichunguze. Jichunguze wewe kama wewe, kwa sababu mafanikio yale yako kwako. Mimi nilipojichunguza nikagundua ninaweza nikawa mjasiriamali na nikafungua chuo cha ufundi. Nikawa nimefungua chuo cha ufundi ambacho kinaitwa St. Marcus Open School. Na sasa kina watu zaidi ya 200 na kuendelea. Sasa nilijichunguza kwamba nina uwezo kabisa wa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo jichunguze. Kama utajichunguza ukajipata, utaweza kuwa na mafanikio. Lakini jambo la pili, anza jambo fulani bila woga. Anza lile jambo bila hofu. Watu wengi wanaogopa kuanza jambo. Mtu mwingine anaweza nikazungumza hapa, anaogopa hata kunitazama. Lakini nataka nikwambie, anza jambo lolote bila woga. Ni jambo gani unataka kulianza? Hebu lianze. Ukishalianza dumu nalo tu, na hatimaye utaweza kufika mbali na utaweza kuwa tajiri. Lakini jambo lingine, muulize au mfate mtu aliyefanikiwa. Kuna watu wenye mioyo mizuri waliofanikiwa. Hata hivi leo kufuatilia video yangu hii ni namna ya kutaka kuelewa nini ufanye. Kwa hiyo kaa chini, mfate mtu, muulize. Mimi 2012 nilipotaka kuwa mjasiriamali, lakini nilipojichunguza nikagundua mimi ninaweza kuwa mjasiriamali, nimfuata Eric Shigongo. Na hatua ndogo ndogo zilivyozidi kwenda, basi na mimi nimekuwa mjasiriamali. Sasa ule Eric Shigongo ninamzungumza kwa sasa ni mbunge wa Buchosa, nilimfuata. Lakini nataka nikwambie hata wewe unaweza kuona ni nani wa kumfuata akakufundisha ujasi nini ufanye. Kwa hiyo kama nilivyosema, wafate waliofanikiwa. Wako watu wengi waliofanikiwa hatuwatumii, na wengine wana mioyo kabisa ya kusaidia. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwa haya machache ambayo nimeyazungumza, kwa hizi dakika chache zitakusaidia wewe unayenitazama. Wewe sio maskini, wewe ni tajiri, wewe ni bilionia. Katika watu ambao wanataka kuacha alama ni wewe ambao umepata nafasi ya kunifuatilia. Kwa hiyo endelea kufuatilia video zingine ambazo zinaendelea, lakini pia kama unaweza kuandika Katonda Online TV, Katonda Online TV utaniona kwenye YouTube, lakini pia Instagram ukiandika Katonda Online TV nayo utanipata, lakini pia hata TikTok utanipata. Asante.